Kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, wachana na mambo ya zamani. Kaburini kunanuka. Kaburini watu wanaogopa. Roho ya kukataliwa ni inatoka makaburini. Sasa ni wewe mwenyewe utoke kwa makaburi. Haleluya. Biblia inasema kwamba wakaondoka upesi kaburini. Sasa ni wewe mwenyewe uachane na mambo ya makaburini, utoke upesi, utoke mambo ya kuotaga ndoto za watu waliokufa. Haibe utamwabanu uyu mwezi utasikia vituko. Bantu beko vya kino makaburi weka na sherehe. Sasa wao watakuwa wakiomba, hai bwana kulinde de kwanya isekecha shwa. Ndio wanafanyaga. Sasa kama wewe hujui, hai wewe msalaba na kutengeneza msalaba pengine gol go wa kukapotoka. Imesimamishwa. Na hawatasimamisha bure mpaka wauye mbuzi ama mwana angashe horu ishe mpaka huli. Sasa Bwana anasema toka. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndipo mtakaponiona. Haleluya. Sasa abaja benda makaburini wakakimbia wapi? Galilaya. Na sasa wamefika kwa Yesu mwenyewe, wamesujudu, wamewacha mambo ya kusujudu kaburini. Haleluya. Wamewacha kusujudu mambo yaliyokufa, wamewacha kusujudu biashara zilizokufa, wamewacha kusujudu mambo yaliyopita. Wawatoke hapo. Na hapo yeye mwenyewe ana announce, anawaambia sasa, yenye mzere banindu ni kwa bichi Galilaya, ni kwa mahali kwa baraka, mahali kwa uponyaji. Mwambie wa ndugu zangu, waambie wa dada zangu, waambie mashemeki zangu, waambie watu wetu wakuje, niko hapa. Haleluya. Yesu akaweza kuwaeleza kwamba mseke banki asha malago kala fumeni msekezigana au kaburi insiko. Hata banduge ndiye mubigorie, maana hao waliokuwa pale ni wanafunzi. Haleluya. Wale walio hapa Baraka ni wanafunzi. Sasa hata mkikutana na wadada zangu na ndugu zangu, waambie tukutane hapa hapa Galilaya. Josa ndio Galilaya, ndio kuna miujiza. Nilikuwa nasikia mwingine akisema kwa Mbololo haikakunda kuvunjwa madhabahu. Madhabahu ni kuvunjika kwenda Josa. Niko Josa madhabahu niko kuvunjwa. Sasa Yesu akasema kwamba lazima mwende mueleze wa ndugu zangu, mimi niko hapa, siko huko tena. Na tena sintarudi wapi? Nazareti. Vile walivyokuwa wamenijua, vile walivyokuwa wananielewa, sintarudi huko. Ninakuja hapa mali niko na alama zote za kushinda kifo na mauti. Amen. Biblia inasema hapo chini, nasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu na makuhani habari ya mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Haleluya. Sasa lazima kwelelo, unaposhuhudia ukuu wa Mungu, kuna wengi watakupinga kwamba Yesu hakufufuka. Tenda sikira wa ngurumo Vanuge bakebesha mfunya mkaenda nao kwamba hakuna Yesu. Sasa usimame kibete kwamba Yesu alifufuka na Yesu alifufuka ndani yako na unamhisi kwamba ndio anakubariki. Haleluya. Sisi hatufuati story, tunafuata mtu aliyefufuka na yani aliyekufa na kafufuka. Maana watakupigisha chenga kwamba unasikiaje, walipewa pesa maskari gene kwa pesa. Eric Segore kwamba Yesu haruki. Eric Segore kwamba kanisa inaponywa katika jina la Yesu. Eric Segore pressure inaponywa katika jina la Yesu. Eric Segore yani makongo isepo walipewa pesa. Unanipata? Ili wasiseme madhabahu haivunjiki bila pesa. Kama Yesu amefufuka, hata madhabahu yatavunjwa kwa neno la Mungu, ndio yavunjike.
Amen.
Haleluya. Sasa ilango cha Mulungu ndio mwangaza. Na ndipo unaona watu wanateseka. Ndio wazee wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Msegore umndu aruki. Msegore mwatetemeke mkakase jimwafu. Msiseme. Haleluya. Msiseme kama mlipigwa na anointing, msegore. Mwabudulo kino ndigi ndigi rakido rakira. Dekuna anointing nyingi hapo. Unanipata?